Bana, mimi naitwa Vida Mswahili, mtu ambaye waga nakuletea zile ambazo zinakuwa ni za motomoto kweli kweli. Hizi zinakuwa hazijawahi kutokea sehemu yoyote, hapa kutokea Kilingeni ndo unazipata. Hizi ni moja ya interview ambazo baadhi ya watu washazoea zile interview za mastaa na vitu kaa hizo, lakini mimi napiga story na wale mastaa wangu wa huku kwetu Uswahilini, huku Uswazini. Niita Vida Mswahili, ukiniita Vida Mswazi na kwa vile zaidi niko na Mswahili mwenzangu ana miwani fulani hivi.
Yes, awe Jaiva, niko hapa baba Jaiva.
Jitu baya.
Nasema miziki mizuri, mwe mnakumbuka na mambo ya zamani, mnachangaza na mambo ya sasa, na mambo yenye maadili, yenye hekima, yaliyo na vitabu, yaliko kwenye vitabu ya Mungu, alafu watu waelewe, waache uhuni, waache nini, wasivae nguo fupi, waache kuvua kuaibisha nchi yetu. Alafu hapo hapo wasije kusema kwamba Mama Samia ni mwanamke hawezi kuongoza nchi yetu. Hapana, hiyo sio uongozi na mambo mengine na wanawake na wanaume ni vitu tofauti. Mwanamke anaweza akacheza kete nzuri ikala kuliko ya mwanaume. Iko neno moja alikuwa anasema hivi, nimuuliza mzee mmoja, anamwambia bwana, vipi mbona wanakusaidia watoto wa kike wana kiume wapo? Akasema kwa Kiruga, emoshe yesile niondi elile, maana yake kushoto iliyocheza kete bao likafanikisha ndiyo kulia iliyokula bao.
Nakubali. Hivi staili yako inaitwaje hii? Hii uliotoka leo, miwani, kofia.
Staili kama malikia fulani hivi wanavaa wazungu zamani, kwa napendea kofia hizi sana, zilikuwepo toka kale, si za kiuni, hata msikitini unaweza kusali nayo vile vile.
Okay.
Afya ukikataa huko msituni huwezi kutoka. Basi bwana, hii nimependa toka niko kijana, ingawaje nimekuja kuipata uzeeni kwa sababu nilikuwa nazitafuta sizioni. Nilivyoiona nikaona nia yangu angalau itimie. Ni kofia si ya kiuni, ya kati, unaweza kusali nayo, unaweza kula nayo, sio kama mikofia mingine ya kiuniuni. Nini maana ya kiongozi? Kutangulia, kuwa mbele, mbunifu, kutoa majawabu. Mtu kama hana hayo, sasa yeye anatoa majawabu.
Hawezi.
Alafu mwanzo wa elimu ni A, E, I, O, U. Hiyo ndio mwanzo wa elimu. Maneno naamini katika mambo aliyopokea Musa kwa Mungu, ndiye mwandishi wa kwanza duniani. A, E, I, O, U ndio inaongoza dunia nzima. Maana ya kirefu chake A, adabu; E, elimu; I, ibada; O, ongoza; U, utii. Ukiona mtu ana mambo hayo, achana naye.
Sasa mimi najiuliza, unaonekana ni mzee fulani hivi ambaye una madini mengi, mjanja sana. Enzi za ujana wako ulikuwa ni mzee wa kijana wa aina gani?
Unajua mimi ni kwamba bwana, mimi nilipatia kitu kimoja. Mimi katika maisha yangu ndugu zangu wote wa baba tulikuwa watoto 17.
17.
Lakini kwa baba mimi ndio nimezaliwa pale na baba na mama, nikaishi nao miaka yangu yote kijijini.
Na wewe kwenu kwa wale 17 wewe ni wangapi?
Mimi ni mtoto wa nane.
8. Na maana kuna wadogo zako wengine wanakufuata.
Mtoto wa nane. Kuna wadogo zangu wengine wapo, wakubwa zangu wengine wapo. Eli ya kwenda msibani kuliko kwenda harusini nimo. Mitaala mbalimbali, mikutano ya serikali na ya chama nimo. Nasikia mapointi. Eli ya pazia kuliko bendera kufuata upepo.
Kwa hiyo enzi za ujana wako ulikuwa ni mtu ambaye mjanja mjanja sana.
Mjanja anacheza mpira sana, baba anatupa nguvu, anaifunga goli shilingi 500 mwaka 73 hiyo. Ni kama 50,000 hiyo mwaka huu.
73 hiyo.
Anafunga goli anakupa 500. Unakula mandazi.
Kwa kipindi hicho 500 ilikuwa kama shilingi 50,000.
50,000 mwaka 73.
Noma hiyo.
Unaona, ukifunga magoli mawili anakupa 500 mbili. Unachangamka, unakuwa tajiri, unawagawia vijana, mnachangamka. Mziki mimi nao. Niko na kina Emma, Marini, nini, enzi za Travolta zile.
Umeruka sana kadanse.
Sana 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 mpira nimeruka, dance nimeruka. Si wanasema mziki uuni, hapana. Mziki kama ni muuni, mbona unanunua redio? Lemi amesema. Kuna mziki mmoja unasema hivi: nilipomaliza masomo nilipata kazi, wazazi wangu walinihusia niishi na watu vizuri. Talalalalala. Shukrani kwa wazazi. Sasa nao ni uuni jamani.
Sio kweli.
Ni uuni nao.
Huo sio kweli.
Haya sasa. Na mambo mengine kama hayo.
Kabisa.
Yuko mwingine unasema unakula nao, unacheka nao, unacheza nao, unalala nao, wanafiki yao wao. Ushausikia mziki wa mwayo fulani uko toka Kiamulai, mziki mzuri sana. Unakula nao, kikulacho kinguoni, unacheza naye, unashinda naye, unazaliwa naye, wanafiki ndani yao wao.
Enzi zako za ujana wako, ngoma gani ambazo zilikuwa zinakukosha sana? Hizi za bendi ama wasanii?
Dr. Lemi, Mikiriku, Alafu na muziki fulani ya Mwanza ilikuwa inaitwa ile Kadogoli. Zile nilikuwa napenda sana, sikia inapiga kama ngoma za kwetu vile. Muziki no, yani ikipigwa mimi naweza kusikiliza mpaka asubuhi.
Ilikuwa noma sana.
Hata leo.
Vipi masuala ya bebe bebes, yani wasichana nini kipindi cha ujana wako?
Wasichana, mimi msichana mzuri na hela baba nanipa hela, msichana mzuri alikuwa apiti kwangu.
Yaani alikuwa ngoki.
Na yeye anapenda, nimevaa vizuri, msafi, msafi nusu ya imani, hela ya kumpa ninayo, na yeye anapenda.
Enzi za ujana wako ulikuwa Mnyamwezi.
Mnyamwezi kabisa naamini. Naomba Mungu, nimekosea sana, sio binadamu, sio malaika, kwa maneno, kwa vitendo, nimekosa mno kwa kutotimiza wajibu, naomba Mungu nisamee.
Yaani ulikuwa unapiga vitu vyenyewe.
Na mimi kama wengine jamani.
Kabisa.
Lakini lazima elimu yangu niitoe, niko wazi hivyo.
Kabisa. Kwa hiyo kumbe enzi za ujana wako, kwa hiyo mabinti wazuri, yani wasichana vigoli walikuwa kwako hawachomoki.
Yes, yes. Sana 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 sana. Lakini vile vile ukawa ukijua
Sasa ulikuwa unawapa vitu gani hasa?
pesa, pesa, pesa ndio kila kitu.
Hela tu.
We muamini Mwenyezi Mungu, afya yako na kashi yako. Kashi ndio manoko mkubwa.
Ndio.
Afya yako ndio wewe, ndio utajiri wako. Mungu ndiye bosi sasa.
Kabisa.
Mambo mengine weka pembeni, cha ndugu acha. Kaini asingemuua Abeli. Mambo ya ndugu achana nayo. Demu acha, anaweza kupenda mwingine, hakuna kofuli pale.
Kwa hiyo ulikuwa unatoa sana.
Akikupenda unampenda. Rafiki yako au adui yako unaweza ukamwonaje muda ule ule. Akifanya mazuri ni rafiki yako, akifanya mabaya adui yako. Na lolote adui yako anaweza kuwa rafiki yako zaidi wa rafiki yako zamani. Na rafiki yako anaweza kuwa adui yako kuliko maadui uliokwisha kutana. Kwa hiyo usiwe na adui wa kudumu, rafiki wa kudumu. Lolote inaweza kutokea muda wowote.
Hivi kipindi cha ujana wenu nyinyi, yale haya mambo ya kuchitiana yalikuwepo?
Sitiana kama ndio vipi?
Yaani kusalitiana ni kwamba labda wewe mpenzi wako wewe akachukuliwa na rafiki yako.
Tokea kale yapo.
Yapo hivyo vitu.
Yapo.
Na wewe yashai kukukuta?
Sana mpaka mimi mwanamke nimemzira 29 saa hizi. Nimezaa naye namuona kama ndugu tu. Kwa sababu wivu tena. Lakini bado ni uongo. Sisi wewe unakuwa na mademu.
Sasa unasema ulikuwa unapa.
Sasa wewe hutaki wa kwako wamguse. Basi hapo ndio inakuwa balaa, kuna uhuru. Basi namsamehe bure 70 mara 70.
Kabisa.
La uzuri amezeeka aendi tena. Na mimi nimepungua nguvu kidogo, mimi mwanaume lakini zimo kidogo kidogo.
Ndio. Sasa mimi najiuliza walikuwa wanakuchiti vipi wakati kipindi hicho unaniambia kwamba wewe ulikuwa unatoa sana pesa, ulikuwa Mnyamwezi. Kwa nini walikuwa wanakusaliti?
Wanakusaliti, inakutana ukisikia una pesa kuna wenye pesa zaidi yako. Au ukijisikia una shida kuna wenye shida zaidi yako.
Kabisa.
Sasa akija mwingine au mapenzi yakapungua, unajua mtu ukizoeana naye mnakifiana hivi kama mnazoeana mnakuwa huyu si mtamu, wewe nitafute mwingine. Na yeye anasema si mtamu au wana hela ya kutosha, wewe nitafute mwingine. Wewe unakuta mambo kama hayo mnapishana.
Kwa hiyo vilikuwa ni vitu kama hivyo.
Lakini undugu unabaki pale pale au kumbukumbu. Yes.
Na labda ushawahi labda kurudiana na mpenzi wako ambaye ulishawahi kuachana naye?
Sana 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 sana. Kama nishafanya hivyo.
Ushawahi hivyo vitu?
Ambia bwana sasa vipi bwana pale tulipishana nini? Naambia acha bwana. Ambia bye yaishi bwana. Wengine wanagoma, wengine wanakubali.
Ni tukio gani ambalo unalikumbuka ambalo ulishawahi kulifanya katika ujana wako na mpaka leo yani unalikumbuka ile tukio na lilikuwa ni tukio ambalo yani sio yani alielezeki?
Matukio mengi. Kwa sababu sisi kuna wanawake wengine wanaweza mabwana zao wanajitia wagumu kuwapata. Ndio maana kwa mwanamke huwezi kumwamini 100%. Ana kufuli pale. Kuna mwana mmoja bwana mmoja alikuwa na wivu sana, wivu wa kutosha. Hata mwanamke akienda mtoni wako wote. Akienda mtoni labda anapanda mti. Akifanya hivi anasema nitakuloga utakaa unavuja damu. Akifanya hivi anamwambia hivi stori za wazee wangu. Lakini sasa inatokea bwana yake anatawaza, anamaliza kutawaza kusali. Ile rakaa ya kwanza anamwanza. Rakaa ya pili yuko naye. Rakaa ya tatu yuko naye. Ya nne yeye na amemaliza mambo yake anaondoka. Hapo anarudi nani? Baba, ukaoge nini nini nini, tayari alishamalizwa huko. Wakati ameshinda toka asubuhi mpaka jioni zoezi lake hilo. Sasa utamlindaje mwanamke bwana? Achana mwanamke. Ogopa mtu anazaa mtu. Anaweza ogopa mtu anazaa mtu, anaweza kufanyia lolote.
Ogopa mtu.
Au zaidi sana anaweza kuzaa mtoto akamtupa chooni. Wewe ulishaona mwanaume anatupa mtoto chooni? Mwanamke anamzaa mwenyewe anamtupa chooni. Sasa ogopa mtu anazaa mtu.
Kuna baadhi ya vijana wanafikia hatua mpaka wanajinyonga kwa ajili tu ya mahusiano, labda mpenzi wake amemwacha.
Ni ujinga, ni ujinga.
Unawashauri nini?
Hiyo ni kukata tamaa. Kukata tamaa kwa lolote ni dhambi. Wanakwambia hakuna jipya chini ya jua. Wewe utakuwaje na wivu mpaka unaua au unajiua? Hiyo sio yako peke yako. Nakwambia hakuna kufuli pale.
Hata uilindeje itatobolewa tu.
Kwa hiyo vijana wasitumie nguvu nyingi.
Hiyo waweke mambo mengine, atafute pesa, wamwamini Mungu, walinde afya zao. Hiyo ni mambo mengine tu.
Kumbe lugha inapanda.
English kidogo kidogo ipo. Darasa la saba mwaka zamani ni sawasawa Makerere, Oxford Marekani. Na nimekaa mihadhara mbalimbali ya watu wa maeneo wenye hekima, wabunge wetu wananipenda kama nini.
Kwa hiyo wasikuchukulie poa poa.
Mimi si kidogo.
Elimu ipo.
Elimu ipo, ile ya zamani ipo na ya darasani, lakini yale ya hekima sasa vitabu hapana, yote hayo.
Wanaweza wakasema eti umebahatisha, mrudia tena. Waoneshe tena kwamba hujabahatisha.
I am quite well, thank you sir. Very good indeed. Excellent than more.
Maana yake ni Swahili.
Yaani nzuri zaidi sana, zaidi ya nzuri sana.
Noma. Bwana anaitwa baba yake Jaiva, jitu na nusu. Kama ulivyomsikia anasema kwamba elimu imelala. Mimi nataka tumalizie na hili. Sasa hivi Chidi Benz bwana, juzi niliona amefanya collab na msanii wa Singeli Meja Kunta. Wewe ni mtu ambaye unafuatilia sana muziki wa hip hop na unaukubali kweli kweli.
Na ukubali.
So tutarajie na wewe siku moja tukuone ukiingia kwenye muziki wa Singeli.
Panga na mimi vizuri, panga vizuri na mimi. Nijiandae, nijipange vizuri mawazo ya kusema na mbinu za kucheza ngoma kulinganisha za zamani na za leo.
Yeah.
Alafu tunaunganisha tuone vipi kitakachoendelea.
Au sio?
Yes, niko tayari kwa hilo.
Uko vere.
Yes, yes. Okay.
Jaiva.
Jaiva, we Jaiva.
Hivi ushakutana na Jaiva? Nimeona ile kuna clip ambayo
Jaiva nimekutana naye, nimecheza naye, amependa, nimembariki, na sauti kama yake, tumetukaribisha kwake, tumekula vizuri. Mtu mzuri anapenda watu, anaongea, msomi, anafanya kitu kilichopita shule. Ababaishi, neno lake lifikirie, salisikilize, na ngoma zake ni za Kibantu kizuri. Alafu na maneno yake si ya kubahatisha.
mtoto kauta.
Anatoa kwenye vitabu yule. Sio muziki ya kubuni, amesoma yule, nimemgundua na elimu fulani.
Kuna watu wanasema kwamba eti ile ngoma yake haina maadili ile, mtoto kautaka, mtoto kauta.
Mtoto akitaka wembe, akiulia wembe mpe. Sio hiyo ipo imeandikwa.
Okay.
Mtoto akilia wembe mpe.
Kwa mtoto akiutaka apewe.
Apewe. Wasema mbwa kwetu kwa maneno ya Kiaya, kama mbwa kembwe itaka ile mkia teruga mkioto. Kama mbwa haijaungua mkia, haiwezi kuacha kwenda kwenye mafiga. Sasa ikiungua inaacha. Sasa mtoto kautaka. Kama kautaka wacha umkate, mkimkata ataukimbia. Wala amekosea nini?
Hajakosea.
Hajakosea kitu. Awe Jaiva.
Hatari sana. Hivi sasa hivi bado unaenda club au umepunguza kidogo?
Napunguza muziki. Mara nyingi nakwenda msibani, eli ya kwenda harusini kuliko kwenda msibani.
Kwa nini?
Imeandikwa kwa sababu harusini kuna maharusi mengine yanaharibika ovyo ovyo, hayadumu. Lakini msibani unakuwa unafikiria mambo ya Mungu na unajifikiria wewe vipi, je, mwenzangu amenyolewa na mimi kichwa naweka maji, vipi mimi nafikiwaje? Mambo kidogo ya woga woga ya kutunza maisha, lakini harusini ni ya kuuaua maisha.
Watu wanateketeza pesa.
Hapo kuna kuteketeza pesa, mambo na fujo, vita, magonjwa, zinaa, mambo yasiyokuwa ya maadili ya kuweka hapo, kama si hasara, fedheha, maradhi au kifo kwa usherati. Sione tunapendelea kama wanyama wengine, lakini kilioni unafikiria sana mambo ya kiroho.
Sawa sawa.
Asiyejua kufa anachungulia kaburi.
Jaiva.
Yawe Jaiva.
Wala big time sana. Mimi nishukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Asante sana. Bwana, nilikuwa na mzee wangu. Hivi unafuatilia mitandao ya kijamii?
Na mimi niko katika kaunti yangu ni anaitwa Baba Jaiva.
Baba Jaiva.
Ila simu yangu ndogo nimeibiwa, nategemea kupata simu kubwa.
Okay.
Mkinicheki mtanipata, zingine
Kwa hiyo Instagram kule unajulikana kama Baba Jaiva.
sana Baba Jaiva unanipata.
Na vitu gani ambavyo unavipenda sana katika mitandao hii ya kijamii ukienda Instagram, Facebook?
Mimi napenda Facebook, napenda mtu anayelilia nchi yake na kulinda nchi yake. Hii nchi hata Kambarage amekufa ni nchi ya Kambarage. Kwa hiyo maadili yake tuyafuate. Mama Samia tusimpangue, yeye ameteuliwa. Wala kugombea kupigiwa kura yule. Sasa kama ameteuliwa aache tu, aache mwenyewe. Yeye ndiye atajua ni muda gani amepumzika. Angalia, Kambarage alikuwa na nia tuongoze dunia mpaka sitalizika mpaka Afrika ijitawale. Na kweli imejitawala mpaka dunia imejitawala. Angalia sasa hivi sisi ni viongozi wa dunia. Kwani spika wetu wa bunge sasa hivi ni spika wa mabunge wote wa dunia. Sasa hatujatawala dunia. Sasa Samia ana nyota nzuri, ana kimavi, mfikishie salamu hizo. Na tunamkaribisha Muzo Furniture atuunge mkono.
Salamu
Hatutaki hela, tunataka umaarufu.
maarufu.
Lakini vile vile umaarufu ndio unaleta hela. Hela ametengeneza mwanadamu Kaiseri. Lakini umaarufu anaugawa Mungu.
Nimemsikia katika hotuba yake anasema viongozi hata vijijini, fanya maadili, fanya haki, mambo ya namna hiyo. Na mimi namwombea sala zangu usiku wa manane, aendelee kutuongoza vizuri, atukumbuke, atusikilize. Watu tunaotia tafu, tunaomsupport. Na sisi hatusapoti kwa ngeli, sio kwamba hatutaki pesa kweli. Hii ni maneno tu. Tunaponda pesa, umaarufu ndio tunataka mbele. Yes, yes. Kwa jina la Baba, la Mwana, la Roho Mtakatifu, amina. Namwombea Mama Samia atuongoze daima, amina.
Bwana, mimi naitwa Mswahili. Leo nilikuwa na babake Jaiva, tulikuwa kwenye Kilinge na tumezungumza mengi sana. Kama ulivyomsikia ametupa mastori ambazo ye za ujana wake, alikuwaje, alikuwa kijana wa aina gani, lakini pia ametujuza kwamba sasa hivi yeye ni mtu wa aina gani, lakini salamu ameweza kuzipeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo anasema kwamba tuacheni mama aendelee kuupiga mwingi, mama aendelee kuishikilia nchi mitano tena. Samia Suluhu Hassan tunampa.
Ukisahau ulikotoka, hata unakokwenda huwezi kupajua. Yes, na huwezi kujenga Roma siku moja au mwaka.
So maneno yangu ni maneno ya Baba Jaiva. Usisahau kusubscribe kule YouTube na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii.
Tafadhali sana vijana wetu, ndugu zetu wasipotee.
Wasipotee.
Yes.
Good day.